Ilikuwa mojawapo ya hafla za kipekee za Papa wa Kanisa Katoliki kukutana na walio wanyonge katika jamii. Watu takriban 1200 walifika katika kanisa hilo la asili ya shirika la Yesu ama Jesuit alfajiri na mapema kukutana na Papa Francis.
Benvenuto, benvenuto, Papa Francesco.
Papa akipata makaribisho ya kipekee kwa nyimbo na shangwe. Baada ya maombi, mazungumzo yakaanza, la mno likiwa kero ya unyakuzi wa ardhi ya umma.
Que hasta pretenden apropiarse del patio.
I am also aware of the serious problem posed by faceless private developers who hoard areas of land and even attempt to appropriate the playgrounds of your children's schools. This is what happens when we forget that God gave the earth to the whole human race for the sustenance of all its members, without excluding or favoring anyone.
Is home to about 43 million people, according to the Kenya National Bureau of Statistics. In
Wanaoishi katika mitaa ya mabanda wakiwasilisha kanda ya video iliyoangazia changamoto za wenyeji. Baba Mtakatifu akipata taswira ya mitaa ya Mathare, Kangemi, Korogocho, Kibera na mitaa mingineyo, wakazi wakieleza masaibu yao katika kupata huduma za kimsingi.
Since we do not have adequate public schools to accommodate all the slum children. Here, private schools charge very high fees, which most of us cannot afford. Your Holiness Papa, it is my humble request to you to urge our government to improve service provision in informal settlement and address the security of tenure economically, healthy, education, and security.
La deuda social, la deuda ambiental.
The social and environmental debt owed to the poor of cities can be paid by respecting their sacred right to the three L's: land, lodging, labor. This is not a question of philanthropy. Rather, it is a duty incumbent upon all of us.
Kwa muda sasa, mitaa ya mabanda inaonekana kama ngome ya magenge ya wahalifu, hali ambayo Papa anasema inatokana na kutengwa kwa wakazi na ubinafsi.
Ustedes son capaces de tejer lazos de pertenencia.
You are able to weave bonds of belonging and togetherness, which convert overcrowding into an experience of community, in which the walls of the ego are torn down and the barriers of selfishness overcome.
In most of all, the greatest writing on the written book on earth is your lifestyle. It's evident you love and serve the poor.
Your meeting with us gives us dignity. You included us where normally we are left out. Thank you.
Mazungumzo baina ya Papa na wakazi kutoka mitaa duni yananuia kubadili mtazamo kwa mitaa aina hiyo kutoka mahala penye hatari na kuwa mitaa inayokuza ujamii na urafiki. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Kangemi, Nairobi.